اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu wenye ndugu zangu, ama liyaumu, ama siku ya leo tunaendeleza mwendelezo wetu. Tulikuwa na mwendelezo wa hadithi ya 40 an-Nawawi. Sasa leo tunaendeleza mwendelezo wetu wa hadithi hii kwa wale wenye kufuatilia, na kama wewe ni mfuatiliaji wa kipindi hiki, basi unaweza pia ukaingia Play Store ukadownload kitabu hiki, wala hakina gharama. Ukiandika tu 40 an-Nawawi wanakuletea. Ni kitabu ambacho cha Imam Nawawi, hadithi alizozikusanya Imam Nawawi. Hadithi hizi ziko 40 na ni sahihun sarihun. Ndugu mtazamaji, leo tunaingia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani zimshukie juu lake. Inna Allaha, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha ta'ala tayyibun, hakika ya Mwenyezi Mungu Rabbu jala jalalu ni msafi. La yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa vilivyokuwa. Inna Allaha ta'ala tayyibun, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mzuri. La yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vile vilivyokuwa vizuri. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, kwa yale ambayo wameamrishwa mitume alayhimussalatu wassalam, yale ambayo wameamrishwa kwayo ndio hayo hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amewaamrisha waumini. Faqala ta'ala, Rabbu jalla jalaluhu akasema, ya ayyuha rusul, enyi mitume, kulu minat-tayyibati, kuleni katika vile vizuri, kuleni katika vile vizuri. Wa'malu saliha, nafanyeni matendo mazuri. Waqala ta'ala, Rabbu jalla jalalu akaendelea kusema hapa Mwenyezi Mungu, kabla tujaendelea mbele, kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. La yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vitu ambazo vilivyokuwa vizuri pia. Kwa ajili hiyo ndiyo akawaamrisha waumini kwa yale ambayo aliwaamrisha mitume. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, enyi mitume, kuleni vilivyokuwa vizuri na mfanye matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba haya majambo yanapozungumzwa, unaposikia neno tayyibu, ya ayuha, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati, enyi mitume kuleni katika vile vizuri. Ukisikia neno uzuri, kula katika vizuri, haikusudii kwamba kula masupu mazuri, kuku, sijui manyama choma, pizza kadha, wali, sijui pilau, berehani na kadhalika na kadhalika. Haikukusudiwa hivyo na wala haikuachwa hivyo. Tumefahamiana ndugu yangu mtazamaji, eh? Yaani kana kwamba haikukusudiwa tu mambo ya pilau ndo kitu kizuri ambavyo Allah anavipenda, basi na mitume wale vitu vizuri kwa sampuli kama hiyo. Havikukusudiwa mubashara hivyo na wala havikuachwa hivyo. Nikizungumza hivyo utakuwa hujanielewa bado. Kilichokusudiwa kwamba si kitu vizuri kwamba ukishakula pilau, ukila wali, kwa kile chakula unachokipenda wewe ukakiona kizuri, ndo ukaitakidi kwenye akili yako na ufahamu wako na mawazo yako Ndivyo alivyoamrisha Mungu kuwa umemaliza. Hapana, hiyo ni katika nafasi ya mwisho sana. Kulu minat-tayyibati, kulu minat-tayyibati. Mwenyezi Mungu awaamrisha mitume kuleni katika vizuri, wa'malu saliha, na fanyeni matendo mazuri. Na haya wameamrishwa pia wale waumini. Uzuri uliokusudiwa hapa kwamba kipato kiwe cha halali, kisiwe cha dhulma, kilichokuwa safi, ndio uzuri uliokusudia hapa. Na ndio maana mbele hapa Allah akasema wa'malu saliha, nafanyeni matendo mazuri. Chakula kile upate kiwe cha halali, afu then ufanye na amali iliyokuwa nzuri. Hichi ndio kinachokusudiwa. Na pia chakula kizuri kitakapo pia na chao kinaingia katika hadithi hii ya Mtume, katika maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kana kwamba ukikuta chakula kizuri basi wewe ujisi bana, ad-dunya sijlul mu'min, dunia bana hii ni jela kwa muumini. Hasha wakala, haijakusudiwa jela kwa muumini kwamba avae kanzu mbovu au suruali mbovu au shati bovu au avae mavazi ya ajabu ajabu ndio eti ndio muumini huo. La hasha, usafi umekusudiwa pia. Mwenyezi Mungu ni msafi na wala hakubali isipokuwa vile vitu vilivyokuwa visafi. Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda vitu visafi. Mtu aliyekuwa nadhafa Allah yuampenda. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao mlioamini kuleni vilivyokuwa vizuri katika vile ambavyo mlivyoruzukiwa na Allah Subhanahu Rabbu jalla jalalu. Thumma dhakara rajulun, kisha akamtaja mtu mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallama, yutilu safaran, yani mtu huyo karefusha safari yake, ashghatha aghbara, yani amechafuka mavumbi manywele yake tim tim, yamuddu yadaihi ila samaa, ananyosha mikono yake kuelekea mbinguni. Anasema maneno haya, ya Rabbu ya Rabbu, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Lakini mtu huyu wa mataamuhu haraman, chakula chake yeye sio chakula cha halali, chakula cha haramu, kamwibia huyu, kamdhulumu huyu, kamtapeli huyu. Wa mashrabuhu haramu, na mashrabu yake pia sio ya halali. Wa malbasuhu haramu, na mavazi yake pia sio halali, ya haramun. Wa ghudhiya bil harami, na ameshiba haramu. Fa anna yustajabu lah. Suali basita, je, mtu wa sampuli hii, je, ana kweli atajibiwa dua yake hivi? Kinyume chake, na maana mtu huyu hawezi kujibiwa dua yake. Ushirikina yeye, si ndivyo? Alafu then anaenda shughuli zake kupiga ramli. Shughuli zake yeye ni ushirikina, shughuli zake ni wanga, shughuli zake kuchukua chuma ulete. Watu wanatafuta kwa jasho, wanamenyeka, yeye na kichuma ulete chake kinapita kinakusanya tu, kinamletea kwenye kikapu mule, akifika mule anakuta 10,000 10, 20, 30, anakunja anatia mfukoni. Alafu then kapatwa na jambo na janga, huyu mtu huyu ananyanyua mbele ya Mwenyezi Mungu mikono yake, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Rudisha kwanza hizi ulizowaibia watu za chuma ulete hizi. Kwanza unapata madhambi mazito kwa sababu unafanya uchawi. Pili, unadhulumu pia mali za watu kwa kutumia uchawi. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, pia anapenda vilivyokuwa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, na akawaamrisha mitume yale ambayo aliwaamrisha, akawaamrisha waumini yale aliwaamrisha mitume, kwamba na waumini pia wafuate nyayo zile zile ambazo anazozitaka mtume anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tulikuwa katika mwendelezo wetu wa 40 Nawawi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tunarudia kwa muktasari, lengo na wewe upate kustafidi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelea hadithi kutoka kwa Abi Huraira ameradhi Mwenyezi Mungu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu lake, inna Allaha ta'ala tayyibun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vile vizuri. Wa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, yale aliyowaamrisha mitume alayhi salatu wassalam. Faqala ta'ala, Rabbu jalla jalalu akasema, ya ayuha rasul, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vile vilivyokuwa vizuri, wa'malu salihan, nafanyeni amali njema. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini, Mwanzo kazungumza na mitume, alafu huku mbele Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini. Enyi waumini, naam, mfanyeje? Kulu minatayibati, kuleni katika vile vizuri, ma razaqnakum, alivyowaruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba yale Mwenyezi Mungu aliwaamrisha mitume na ndio hayo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini. Kisha thumma dhakala rajula, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtaja, kumhadithia mtu mmoja, yutilu safaran, amerefusha safari yake. Ina maana alikuwa safarini, alipofika alipokuwa akienda huko safarini, ashghatha aghbara, manywele yake yako timtimu, mavumbi mwili mzima, amechoka na safari. Ya mudu yadaihi ila samai, sasa ananyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni, ya Rabbu ya Rabb, anamuomba Mwenyezi Mungu msaada. Wa mat'amuhu haraman, amekula chakula sio cha halali. Wa mashrabuhu haraman, amekunywa pia kinywaji sio cha halali. Wa malbasuhu haraman, na mavazi yake pia ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, pia huyu mtu ameshiba haramu. Fa anna yustajabu la, je, mtu wa sampuli hii, je, anaweza kujibiwa dua yake? Ndugu yangu mtazamaji, hili ni swali, lakini swali hili analiuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana yake? Kwamba mtu wa sampuli hii kweli anaweza kujibiwa dua yake? Bimaana mtu wa design hii hawezi kujibiwa dua yake. Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tulikuwa tunafahamishana kunako hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akikisoma hichi kitabu cha 40 Nawawi, mwendelezo wa hadithi zetu kwa wale wanaofuatilia mwendelezo huu wa hadithi. Mpaka hapa tumemaliza darasa yetu, ndugu mtazamaji. Kwa nyinyi mnaofuatilia Maalim Shabani online, basi tuendelee kustafidi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na pale yalipozungumzwa yaliyosema mazuri ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehema yake. Pale yalipozungumzwa makosa haya, hii ni nafsi na shetani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi na shetani. Wabillahi tawfiki. Nyuma ya kamera akisimama vyema Bwana Mazuu, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.